Askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga, wapendwa mapadri, wapendwa masista, wapendwa mafrateri, wapendwa baba zangu, mama zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Katonda mulungi obude bwona. Wazo letu la leo ni fupi: maisha ni mtihani, maisha ni mtihani. Bila kumtazama jirani yako, mwambie maisha ni mtihani. Ukiolewa mtihani, usipoolewa mtihani, ukioa mtihani, usipooa mtihani, ukipata marafiki mtihani, usipopata marafiki, ukipata ndugu mtihani, usipokuwa na ndugu, ukipata pesa, usipokuwa na pesa, ukipata kazi, usipokuwa na kazi, ukipandishwa cheo, usipopandishwa cheo, maisha ni mtihani. Leo tunao mfano wa yule aliyeshinda mitihani ya maisha, naye ni Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi. Makofi kwake. Yesu alisema duniani mtapata shida, mtapata masumbuko, mimi nimeushinda ulimwengu. Na huyu ameushinda ulimwengu. Makofi kwake. Majaribu ni mtihani. Roho zenye urembo zinafinyangwa na mapito yenye sura mbaya. Aliyoyapitia Mtakatifu Yohane Muzeyi ni majaribu, lakini akashinda. Tunasoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Ndugu wapendwa, mnapopatwa na majaribu mbalimbali, ya hesabu kuwa ni furaha tupu, kwa maana mnafahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu hujenga ustahimilivu. Alijaribiwa. Tumesikia somo la kwanza, wana wa Israeli walipata majaribu na wakawa wanaomba hata wapate nabii, wapate neno la Mungu, walipata majaribu makubwa. Musa alipoongoza wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi alikuwa na miaka 80 na Haruni alikuwa na miaka 83. Wanapata job description, wanaanza kazi mpya, umri umeenda. Leo nakwambia umri namba. Lakini katika majaribu hayo wengine walitamani warudi Misri wapate sufuria za nyama, na hapo hapo Mungu akawaambia atamuinua nabii ili awasaidie. Walitaka kusikia sauti ya Mungu, walitaka neno la Mungu. Kuna padri mmoja alitembea familia moja kutoa baraka. Kuna mtu alikuwa anasafiri anaenda kufanya kazi United Nations kule Washington. Sasa wakati anawabariki, palikuwa mezani, palikuwa na Biblia. Alipotoka wakagundua kwamba dola 100 hazionekani. Mwanamama akasema, huenda father amezichukua. Wewe sema father hawezi akazichukua. Basi wakakaa, father waone anazirudisha. Wakakaa mwezi mmoja, yule mama akakasirika, akasema mimi sitamsalimu. Zile dola 100 aliweka wapi? Zilikuwa karibu na Biblia, aliweka wapi? Basi ikapita miezi mitatu, yule mama akakutana na father, father akamsalimu, tumsifu Yesu Kristo. Sema tumsifuje wakati una hela yangu? Father akasema hela gani? Sema dola 100, ukumbuki zile ulizoweka mfukoni, ukumbuki? Akasema siku gani mama? Akasema ulipokuja kutoa baraka, si ulichukua hela yetu? Father akasema ngoja twende nyumbani kwenu, ngoja twende nyumbani kwenu, tuyaongee tukiwa nyumbani kwenu. Walipofika pale nyumbani, Father akasema naomba ile Biblia ambayo niliitumia kusoma somo. Mama akaileta. Akasema naomba ifungue vizuri hiyo Biblia. Alileta anapiga piga na buibui. Sasa kufungua tu hiyo Biblia, mama akaona dola 100 zilikuwa kwenye Biblia. Padri akuchukua zile dola 100 aliziweka kwenye Biblia, anajua kwamba ni wasomaji wa Biblia, Watasoma watazikuta. Kumbe walikuwa wasomi kabisa. Tunapojaribiwa, tunapopata majaribu, ninaomba tuitafute sauti ya Mungu kama Wayahudi walitafuta sauti ya Mungu na wakaambia watapata nabii, watapata neno la Mungu. Mungu tunapopata majaribu tujue anaunganisha point. Ukitaka kuwa na mstari ukaunganisha point unapata mstari. Ndio maana Mungu anasema, tunasema katika kanisa Katoliki, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Maana Mungu anaunganisha point. Ili kuwa na point ya Kishomberwa, Mungu aliunganisha point. Point ya kwanza, Yohana Maria Muzeyi akauawa. Point ya pili, akatangazwa mwenye heri. Point ya tatu, akatangazwa mtakatifu. Point ya nne, Father Kurte akachunguza akajua kwamba alizaliwa hapa. Point ya tano, akamjulisha Kardinali Rugambwa. Point ya sita, kikaanzisha kituo cha Kishomberwa. Mwenyezi Mungu anaunganisha point. Hata unapopata majaribu usikate tamaa, yuko nyuma ya pazia, anaunganisha matukio, anaunganisha watu ili mambo yaende. Mungu anatujaribu ili kutuimarisha, shetani anatujaribu ili kutuangamiza. Kwa hiyo majaribu ni mtihani, lakini unaweza kuyashinda. Na kuambia katika majaribu, linda mawazo yako. Vita vikubwa viko kwenye mawazo. Watu wengi wanakata mawazo. Leo kukuta mtu anatembea peke yake. Sijui karo ya mwaka huu nitaipata. Sijui. Yuko peke yake. Mawazo. Linda mawazo yako. Vita vikubwa viko kichwani. Linda mawazo yako. Pointi ya pili, ndoa ni mtihani. Ndoa ni mtihani. Mwambie jirani yako bila kumtazama, ndoa ni mtihani. Tumesikia somo la pili linasema waliooa kazi yao ni kumpendeza mke na kumpendeza Mungu, ambao wakuoa ni kumpendeza Mungu. Askofu Fulton Sheen alilinganisha ambao hawakuoa kama DC, direct current, yaani wao ni kumpendeza Mungu, kumpendeza Mungu. Lakini ambao wameoa ni alternating current, wanampendeza Mungu, wanampendeza mke, wanampendeza Mungu, wanampendeza mke, alternating current. Ndoa ni mtihani. Kuna watu nimewafundisha ndoa, baadaye wakanionyesha, mwanamke akaniuliza, hivi father, kile cheti cha ndoa ulichokabidhi unaamini ni cha ndoa? Sema ni cha ndoa. Akasema sio cha kuhitimu ngumi. Akasema kwa nini? Akasema napigwa. Ninapoona wachumba wawili wamekuja kanisani kufunga ndoa, tunakuwa na watumiwa wawili, wanatumiwa kupendana. Na padri kama hakimu anawauliza maswali, unampenda huyo? Anajibu ndio. Katika shida na raha, ndio. Anajibu hivyo hivyo, anashinda mtihani, na hiyo inaonyesha kwamba watumiwa wana kesi ya kujibu, na anawafunga maisha, anaweka pingu. Ndoa ni mtihani, lakini Yohana Maria Muzeyi hakuoa kama tulivyosikia katika mahubiri. Kwa hiyo akasema nimepona, lakini na yeye alikuwa na mtihani. Ndio maana tukirudi maandiko matakatifu, kitabu kinasema Mungu alitoa Adamu, alitoa Eva katika ubavu wa Adamu. Biblia haisemi alitoa kwenye kichwa cha Adamu ili asimkanyage mwanaume, alitoa kwenye ubavu, akumtoa chini ya miguu ili mwanaume asimkanyage mwanamke, alitoa ubavuni ili watembee side by side. Napo tunapata majibu ya mitihani. Ujana ni mtihani. Somo la pili liliongelea ndoa. Somo la tatu Injili, tunaona ujana ni mtihani. Yesu alianza kazi akiwa kijana.
Na alijaribiwa na Shetani na akamwambia mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Anarudi kwenye neno la Mungu ambalo hata huyu Yohana Maria Muzeyi alijifunza sana. Lakini katika ujana tunaiona busara ya Yesu. Katika ujana tunaona busara ya Yohana Maria Muzeyi. Ingawa anaitwa mzee, yeye hakuwa mzee, alikuwa ni kijana. Alionekana ni mzee kwa sababu alikuwa na tatizo la jicho. Jicho lake moja lilikuwa na matatizo makubwa na likamwonyesha ni mzee. Hiyo moja. Lakini aliitwa mzee kwa sababu ya busara yake. Tukirudi maandiko matakatifu, Petro alikuwa umri umeenda, lakini Yohane Mwinjili alikuwa bado kijana. Walipoenda kaburini, Yohana alikimbia kwa wepesi sana kwa sababu ni kijana. Alipofika pale alishangaa, mambo yalimshangaza. Akamngoja Petro mzee apate ushauri. Naomba vijana mnapokimbia kwa spidi ya 4G, muwaongoje wazee wapatie busara yao. Tunasoma kitabu cha Methali sura ya 20 mstari wa 29, fahari ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Yohana Maria Muzeyi alikuwa ni kijana, lakini alikuwa na busara. Kabaka Mwanga alipotaka kwamba uje na rafiki zako niwapatie zawadi, akajua hii danganya toto, anataka ajue na marafiki zangu ili na wenyewe waue. Akwenda nao kwa busara yake, akaenda peke yake, akawaepusha wengine kifo. Hiyo ndio busara. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni mchapakazi sana, akapandishwa cheo miaka 5. Akamwambia mzee, akasema baba, sipandishwi cheo, unisaidie, nipe ushauri. Akasema wewe omba likizo, omba likizo, waje waone kwamba kuna upungufu. Akaomba likizo. Meneja baada ya kumwona akasema, hivi likizo yako tulipanga inaisha lini? Akasema mwezi ujao. Akasema naomba uje haraka, hapa tuna shida. Walitambua kazi anazozifanya pale ambapo hakuwepo. Basi lakini baadaye akaanza kwenda likizo likizo, akajua nikienda likizo ndio mambo yanaenda. Baada ya muda likizo, baada ya muda likizo, kazi zikawa haziendi, wakaamua kumfukuza. Akaenda kwa mzee akasema, naomba unishauri, nimeenda likizo mara nyingi wamenifukuza. Akasema shida yako kujua upande mwingine wa shilingi, ukiwa na balbu ambayo inawaka na kuzimika, si unaichomoa unaweka mpya. Sasa wewe kazini upatikani, wanaweka mwingine. Ni kuchapa kazi bila kupumzika. Huyu jamaa alikuwa anachapa kazi. Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi alikuwa ni mchapakazi. Aliweza kujifunza katekisimu ndani ya siku 2, akajifunza katekisimu. Ujana ni mtihani, lakini kukataa kujikataa ni mtihani. Tunasoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 hadi wa 25. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, alikataa. Na huyu Yohane Maria Muzeyi alikataa kufanyiwa mabaya na Kabaka Mwanga, alikataa. Mwambie jirani yako bila kumtazama, kataa kujikataa. Mwambie tena, kataa kujikataa. Dhambi mbaya sana ni kujikataa, na watu wengi wanajikataa bila kujua. Unaweza kukuta mtu ana saluni anawatengeneza mabibi harusi nywele vizuri, lakini zake hazijakaa vizuri, anajikataa, anajikataa. Unakuta ni fundi seremala, kitanda chake ni teremka tukaze, anajikataa. Unakuta fundi baiskeli, baiskeli yake haina breki, akifika mteremka anaweka mguu. Kataa kujikataa. Unakuta mtu ana vyombo vizuri sana anawekea wageni, yeye miaka yote hawezi kutumia chombo kizuri, ni cha wageni. Unakuta shuka zuri ni ya wageni, yaani yeye anatumia ile shuka kuja kutandika kumaliza ni masaa mawili, anaunganisha vipande vya kanga zilizoharibika, vipande vya blanketi, vipande. Kataa kujikataa. Mwambie jirani yako bila kumtazama, kataa kujikataa. Methali inasema anayemsahau Mungu amejisahau. Nyinyi mmekuja kuija mjamsahau Mungu, makofi kwenu. Katika maisha usiposali unajikataa. Ndio maana wahaya wanaimba ayende dini ayeigira oraye shara oraye manya ayende Yohana Maria amweigira Yajayo ni mtihani. Utukufu ni mbele kwa mbele. Yajayo ni mtihani. Hatujui kesho ni nini. Ndio maana mitume walisema sisi tumeacha yote, utatupa nini basi? Yajayo ni mtihani. Lakini naomba nikwambie utukufu ni mbele kwa mbele. Yajayo ni mtihani. Utukufu ni mbele kwa mbele. Tunasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Maana mimi Mwenyezi Mungu mnajua mambo niliyowapangia, nimewapangieni mema na si mabaya, mpate kuwa na tumaini la baadaye. Huyu Yohana Maria Muzeyi alipoteswa akujua yajayo, akujua kwamba Kishomberwa itakuwa hivi. Yajayo ni makubwa. Ukiwa unaendesha gari, kioo cha mbele ni kikubwa, lakini vioo vya upandeni ni vidogo, kuonyesha yaliyopita ni madogo, lakini yajayo ni makubwa. Jinsi kituo hiki kilivyo, naweza kusema yajayo ni makubwa, utukufu ni mbele kwa mbele. Namna ya kumaliza ni mtihani. Walipouawa mitume wengine 21, aliyeuawa wa mwisho ni Mtakatifu Yohana Maria Muzeyi kwa kupata kwangwa. Yajayo maneno ya kumaliza ni mtihani. Nyota njema huonekana jioni pia. Tunasoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 7. Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na yeye ndivyo alivyopiga vita vizuri, imani aliilinda, akuterereka. Ni mfano wa kuigwa katika mitihani ya maisha, tuilinde imani.
Nilienda kushuhudia mpira, nikakuta kijana mmoja anashangilia kwa vuvuzela, anapiga kelele. Nikasema ngapi ngapi? Akasema fadha 3-2. Nikasema mnapiga bila shaka. Akasema tumepigwa kipigo cha mbwa. Basi lakini akasema fadha, kipenga cha mwisho bado. Wakaendelea kucheza kucheza, ikawa 3-3. Wakaendelea kucheza, ile timu yake ikapiga goli la 4 mwisho mwisho, dakika ya mwisho ikawa 4-3. Akasema fadha, nilikwambia kipenga cha mwisho bado. Mwambie jirani yako bila kumtazama, kipenga cha mwisho bado. Huyu alimalizia akiwa wa mwisho, lakini mambo yakaenda. Nataka nifupishe nitoe ujumbe wa baba askofu mwingine. Nifupishe na neno sijambo. Mwambie jirani yako sijambo. Ningemuuliza Yohana Maria Muzeyi sasa hivi ujambo, angeniambia fadha sijambo. Nikasema licha aliyotokea ulikata kichwa ujambo, angeniambia fadha sijambo. Ningemwambia jicho lako lilikuwa na shida, sasa hivi ujambo, angeniambia sijambo. Mwambie jirani yako sijambo. Katika Biblia kitabu cha Wafalme cha pili sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea, palikuwepo mama Mshunami. Mama huyu hakuwa na mtoto, wakamwomba nabii Elisha apate mtoto. Kwa maombezi ya nabii akapata mtoto. Baadaye yule kijana kukua akaaga dunia. Mama yake akamwambia mume wake, akamweka kwenye kitanda, akafunga mlango, akachukua mtumishi akaenda kwa nabii Elisha. Na Elisha alipowaona ule mtumishi na mama, akamtuma mtumishi wake Gehazi, akasema uulize mama, amjambo? Yule mtumishi akamuuliza mama huyo, amjambo? Mama akasema hatujambo. Akasema mmeo hajambo? Mama akasema hajambo. Akasema je, mtoto wako hajambo? Mama akasema hajambo, na mtoto amekufa. Biblia inasema mama alikuwa na uchungu mwingi sana, lakini akasema hajambo. Tunaposema si jambo, si kwamba hamna tatizo. Tunaposema si jambo, si kwamba mambo ni shwari. Inamaanisha iwe sara. Nataka mambo niwe sina jambo. Hiyo ndio hiyo sala yetu, ndio hiyo salamu yetu. Hiyo ni mwangwi, maisha ni mwangwi. Ukiingia kwenye chumba ukaimba, unasikia sauti ya wimbo huo. Kila unachokitenda kinakurudia wewe. Aliyoyafanya huyu mtakatifu yakamrudia, akawa mtakatifu, na sisi tukapata kitu kidogo. Amjambo? Mulige. Si kwamba hatujambo kabisa, lakini tunataka tusiwe na jambo, mambo yasiwe mabaya, na sisi twende mbinguni. Hiyo ndiwe mtazamo wetu. Ujambo, mulige mambo, tunamwomba mambo yawe poa. Tumsifu Yesu Kristo.